Jacqueline ako na stress huko nyumbani mpaka ajipati.
Ile kesi ile ya kubebewa panga.
Yeah, hiyo yenye ati alipeleka hao watu eti sijui nini, she lost it.
And I'm sure ana nini? I'm sure ana guy.
Oh yeah.
I'm sure anaendelea kuuza hiyo land.
Hayuko sawa. She's not in the best place.
Lady J akiwauzia shamba mjue ni hewa. Ile shamba iko na maneno.
She's not in the best place.
Ala.
Hiyo ndio maana nasikia eti alikuwa, unajua si tulijua hiyo kitu like about 5 days ago, alafu unamwona ati anakuja kusema eti watu wamepanda miti mpaka kwa shamba yake. Wale watu wanaendelea na maisha yao kawaida because ali lose case, so wanapanda miti kwa sababu wali lose case na wamepatiwa right ya kuown land.
Yeah.
Unajua nilicheka ati nasikia alikuja live akiambia watu, ama mimi ndio niliyosikia hiyo recording vibaya.
I think nimeona recording yake lakini sikuisikiza juu na Juni mpya nitajaribu kusikia Kenya alikuwa anasema. Ehe. Kwa hivyo kesi alishindwa.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Mi siuzi nyumba, napeana nyumba JB. Napeana kwa marafiki zangu, sipeani
Okay, moderators.
kwa machokora chokora wengine.
Kuna watu wake wanapita hapa mpaka roho yangu ina skip beat. Ushaiona akaunti ya mtu roho ina skip beat? We kuja hapa wewe Candid, nimekuona huko.
Ati huku kunawaka, kunanuka, kunanuka nini?
Bye.
Njoo huku kwangu uone kama kunanuka.
Kuja hapa nimekuona.
Haya, ng'ombe.
Mnajua niko nini?
Nasema kunanuka aje? Njoo jaribu kukuja huku kwangu uone vile kuko.
Niko mnaona Msabasi. Mnaona Msabasi?
Sia hizi.
Niko na nini na Zoom nini TikTok drama ako pale akirusha maneno JB busy congratulating Bansi.
Eh?
JB this this this. Alafu anarudi hapa ananiambia Bansi amepewa gari. Nimepeleka Shakahola. Hawa ni wale wagonganishaji. Yes. Yes. Namuona pale, namuonea huko, si ndio hii comment. Guys, mnafikiria nawadanganya? Can you see? Ngoja kidogo. Mnaweza soma hii comment. Mnaweza iona hiyo? Can you see that comment? Ako pale ati JB is busy congratulating Bansi. Alafu anakimbia hapa ananiambia Bansi amepewa gari. Ndio niendelee kuongea. Arudishe. Yaani kuongea, aruke huko auambie Mzum JB. Kwenda huko kabisa. Ala. Haki nyi mko na maneno guy. Umekulisha yeye block. Mi nangoja D arudi nisikie nini. You know I like listening to D too. I do. Napendanga kusikia venye akiongea. Aki comment section, mambo glad. Comment section ni wana mambo. Lakini hiyo ni sudo ya kuvuruga. That is not a good person. Hiyo ni sudo ya kuvuruga. Haya, wacha apate therapy the other side.
Why?
Shida ni kunidanganyilia.
Hi, baby girl.
Nakio mwana mto ela mambo.
Hi, JB. Hi, baby girl. How are you?
I'm fine, and you?
I'm good. You're doing well.
Yes, I'm fine. I'm good.
Akit, unakaa 20s. Eh?
Makapoa.
You look demure.
Thank you.
Oh, hasaseni comment section. Ai, nani amekuja therapy mapema?
Oh. Mi bocha si unajua siwezi kupandisha hapa.
We, Nyasuguta.
Siwezi pandisha mtu mwenye si nini na feel ni kama at some point ulini betray.
JP.
Siwezi taka kukuweka hapa juu alafu nikae ni kama mi nikikujaga huku nataka kuenjoy, nataka kujibamba, nataka ku have fun, nataka kusocialize. Nisikae hapa tunajifanya we are cool and we are not cool. So respectively, siwezi kukunini, siwezi kupandisha na si kwa ubaya.
I'd rather pandisha a stranger than someone who has betrayed me. Unakumbuka story ya Winnie? Yeah, that is a story I will never forget, guys, because even after all was said and done, me, I spent my 20,000 kwa Masaidi nikijaribu kufuatilia kesi yenye tulituma Bocha, akafika akaenda kushikana na kina Mwakio, guys. Mnakumbuka Bocha? Mnakumbuka Bocha?
Yeah, we remember.
Bocha na nani? Yes, walienda wakashikana na sijui Mwakio na Don whatever, Don the Queen. So, hivyo tu. But sina ubaya. I don't hate you. I just feel like you are fake. So, yeah, si mnamkumbuka Mikebe? You know, after that incident he disappeared because I think ni Mwakio alisemanga ama ni nani ndiye alisemanga juu si tulikuwa tumemtuma, eh? Bocha, mkumbuki Bocha? Alikujaga akadisappear then, lakini hata tukiwa na yeye hapa alishigi akinimiutia nani, kuniblokia nani, kumdrop ama kumblock. Uchali wa Dubai, Beaver. Me, I like Beaver. I've always liked him. Alitucheza alafu akatoroka, alafu anafikiria si tumesahau. Koma. Hakuna mtu amenigift. Thank you. I swear sijaona. Nimeona tu imeninia hapo. Thank you so much whoever gifted me. Asante. Guys, nitolee basi watu wangu zero. Ndio tuendelee. Kama mko nako.
Aki, guys, acheni niwaambie kitu. Kama kuna mtu hajui kuficha the reality and the truth and the way things are, hadi mimi JB unipeleka mbio penye nimekosea ni JB. Where? She doesn't know how to fake.
Aki, unajua sijui kunini, siwezi kuweka hapa juu ati tunacheka na wewe na deep down najua wewe ni nyoka.
Nakwambia ananipatanga kule WhatsApp, Glado hapana, hata Glado hata unajua hapo ukoro.
Na bado nitakupata, nitakukuta huko WhatsApp, sijamalizana na wewe.
Aki. I just love someone who is real. You know guys, it's good to be real.
Yeah.
It's good to have friends who are real. Anakwambia vile iko kama mbaya mbaya, you know? Mfuriane, kesho yake muamke mcheke. That is a true definition of a true friend. Sawa guys, na mkumbuke date 4 April you come and support Kenyan flag carried by JB, msisahau.
Yeah, flag, by the way kuna flag game, eh? Flag box game.
Yeah.
F8 mambo huko nini? Nuba kwa Nuba. But nitaingia live mapema alafu niangushe tuende huko. So, yep. And by the way guys, na juu mimi nimeishigi nikicheza. Thank you F8. Kwa nini mimi sipatagi barua? Wacha tu nini turudi. Kwani mimi sinanga real haters?
Ati upatangi nini?
Mbona sijaitumiwa barua? Unajua nishaiona watu wamenini wakijigonga kifua kwa comment section wakisema wamenitumia mabarua, ndio kwa maana hata sichezagi matches.
Ala,
Mbona mimi situmiwangi barua?
labda hazijawahi fika, ziko bado post office.
Okay, I'm reminding you. I'm reminding whoever owns Deutschland. Hello, send letters my way. Because there's no way people keep on saying, oh, sijui nini, but they are not sending. I wonder if me, kwani I don't have real enemies? Kwani kuna wenye wananichukia juju? Ah, deep down.
Ah, walai JB.
Deep down wananitenda ama mjui kuna watu anakuobsess na wewe lakini kwa chuki, lakini deep down na wish angekuwa ni wewe, angekuwa na wish ni wewe ni yeye, yani yeye ni gosh, am I forgetting Swahili? Like those people wish so much to be JB. Na because they can't, unapata chuki naingia. Tandararara. Wacha niwawekee nini kasoma hapa.
Muendelee kutafuta.
Oh guy, Mungu wangu. You guys.
Muendelee kutafuta. Ngoja, kuna song napenda hapa. Guy. Please, ndiye akiongea
Kwani watu wa Germany mkicheza game mnatumiangwa barua juu ya tax ama?
Magift mabarua tunapata, my friend.
Oh guys. Top top. We mimi I give up. Yaani wewe unaitisha barua by force.
Ah, hiyo itakuwa nini? Game ya Bansi nishasema it was nice.
Yeah, she did well.
Yep.
Na nasikia kuna gari hapo nje. Lakini wanataka kuifanya off camera from her baby.
Hata nilisikia akiongea story alisema, I think 2 days ago, I'm not even surprised. Alisema watu wanafikiria sina driving license, so
Yeah, kuna possibility gari
bebu wake ni nani? Yule alikuwa ni you. Guys, Homesick ni nani?
ex wa Hana.
Ashaikuwa na match hapa yenye ilikuwa ya universities peke yake. Homesick. Nani anaikumbuka hiyo match?
Si ni ex wa Hana?
Eh?
Si ni ex wa Hana.
Homesick hapana.
Si alikuwa na date Hana if I'm not wrong.
Aribion ama Aribion ndiye Homesick.
I think hao ni watu wawili tofauti you we JB. Hao ni watu wawili tofauti. Yeah, alidate Hana JB.
Sasa watu wanasema he dates Hana na nani?
He dated.
Basi hiyo ni nani? Ni Samir. Jusi Hana kona Samir.
He dated Hana.
Aribio bado ni wa Hana.
No, hapana. Si wali
Homesick ni small boy. Kama Homesick ni small boy, inamaanisha Homesick ni RBO.
hapana. They are two different people. Hujisikia sauti ya RBO wewe?
RBO nishaimsikia hangoi. Hangoi kama Samir. That is why nawaambia RBO can never be Samir.
Ai. Ati it's a lady. Watu wanasema ati Homesick ni day
Oh, Homesick ni dem. Ah.
people.
Homesick and RBO are best friends.
Homesick ni day.
Ah, Homesick ni dem.
RBO ni chick. Ndio watu wanasema ati ni dem.
Ah. Okay. Okay, could be.
Ah. Unajua comment section ndio wanakuanga na chai. But si Samir, no guys, no. Homesick na RBO are best friends. Ah. Nakwambia comment section wanajuanga maneno.
Ah, si Samir.
No, si Samir. Ah, kumbe Homesick ni dem. Mimi hufikiria ni Chali guys. I thought even he was dating Hannah. I thought he's a he. I thought ni he. Kumbe ni she. Ah,
Wacha nisidedicate hiyo song, naweza idedicate watu wa turn things around. Waseme na nini. Wacha niachane na jia lyrics.
wa Germany wako
Nilikuwa nataka kudedicate Kenyans in Germany.
hamtaki watu wa Germany.
Yawa, ah, ah. Mimi mkiniuliza kama wachawi wana exist in first world country, I will proudly say yes, and in Germany. Although nani Kibe alisema ngata US, but we US sijaona. Sijaona bado. Huh?
Una dedicate watu wa Germany wimbo gani? JB?
Ah, nilikuwa nataka kuidedicate, najua watu we, mimi nimejua hii mtandao, we koma. Kidogo kidogo uanze kuimisinterpret. Nimeangalia lyrics nikasema wacha ikae.
Mwanze bwembwe, zinaitwa bwembwe.
Yes.
Bwembwe, mbwembwe.
Nauliza hao mademu wote wa TikTok juu hamtaki machali wa Germany. Shida iko wapi?
Na Big Daddy. By the way, Big Daddy, nilisikiza live yako. Big Daddy unatafuta, you've had a good friend called Grace Amos, lakini ka unamtafuta maneno. I think una take nini? Her kindness for weakness. Unajua leo walikuwa wanaongea juu ya cause nilikuwa kwa hiyo live. I'm commenting about this because I was there kwa live ya Beauty. The discussion was about, nimesahau ni mama mgani ule alipata accident, ni nini yake ndio sikumbuki. Username yake, hebu niambie hapo chini mwenye ako US. Na tena hapa jana Grace hakusema ulinini uli overdose. Hakusema. Na Grace akiwapa comment section waongee vitu zenye wanaongea, that is upon them. Comment section. Grace cannot start shouting on our heads, hey, stop, Big is my friend, do not. Nope. Same way she sits up there kwa gesti yako, ule mama panya mwenye alinyang'anywa mtoto akiwa pale akini nini, akinibuli na amekaa hapo na izingililia. It's the same thing. It's the same thing. So you cannot come here alafu hey, ati unatumia sasa kuki kupiga nani? Unatumia kuki kupiga Grace vita. Gosh, you can do better. It's the same thing, Tai. Grace ukanga pale juu na mimi nadhalilishwa pale kwa nini? Kwa guest. Na huyo mwanamke anakuwa obsessed na mapicha zangu. Wanaenda anachukua mapicha zangu anazieka, anasema wekwe big screen. Unajua shaiweka picha ya matako yangu. Yule mwanamke mimi kama si TikTok ni strict. Mimi naweza simama hapa na nikuonyeshe matako wewe Daisy. Hiyo matako yenyewe unaonyeshana nimeiposti huko Facebook. Because that is me. That is my body, that is me. Kwanza ile time sikuwa na matako, si kama sahi. Mimi ni TikTok inani restrict.
Ati hiyo time hukuwa na mata, ati kuna time hukuwa na matako.
Yani haikuwa kubwa. Mi naweza kukutolea na hakuna kitu utanifanyia. Ati naona anaendanga kila mahali. Na imagine I don't mention this bitch. TikTok account yangu itaenda. I don't mention her. Lakini ako obsessed. Akikaa hivi kidogo anakumbuka vile atatoka kazini kuosha mkundu aenda akanini. Venye atatoka kazini kuosha mkundu aenda akauze kuma, ako na appointment za kuma. Na hapo ako kwa simu kuuliza nitaachia nani mtoto? Nitaachia nani mtoto? Ndiye amwachanishe pale, aenda akauze kuma. Alafu ukishamaliza kufanyishwa hizo vituko zote na strangers, ukishamaliza unarudi hapa unapata JB amekaa hapa. Ndio si ulikuwa umecheza game hapa sijui ya kununua sijui ni gari. Second hand juu yako iliendaga unatumia route 11. Mimi na drop mtoto shule na zero mileage across the road. I get it. I get it. So kila siku unabeba, mimi hata siko kwa soko. Ushaishangaa ni nini mtu anakuuliza? Sasa ukiweka hiyo nini pale kwa Big Daddy, hata uweke hiyo matako, hata uweke, mimi siko kwa soko. Wewe ndio uko kwa soko. You should care about yourself, your body and everything. Mimi siko kwa soko. Tafuta watu wa ligi yako mkacheze nao hiyo mchezo. Mimi sasa utanibody shame kwa nini? Na mimi niko na mwanaume anaonanga nikiamka asubuhi sijaosha uso. Umejaribu kudrag kutoka kwa dating site. Una drag unaleta kwa nyumba unaanza kuforce kufanya content now.
Mwisho wa siku wanaishia kisha na maana uchafu na kunuka kuma. Tulisikia we ni mchafu. Panya unalea aje panya Ujerumani? That is a crime, I think. Watu wa Ujerumani, is it normal? Juu mimi sijaiona panya huku. Kuna vitu mbili nilikuwa naona Kenya na sijawahi iona huku. Panya na cockroach. Hata heri panya, mi naogopanga cockroach. Zinakaaga jikoni mahali kuna food. Mi sijaiona hizo vitu hapa. Nilisikia uko na panya nikashtuka. It is the same same thing. Eh? Gracie akae pale nidhalilishwe pale. Gracie is my friend, she's my girl. Amekaa hapo nadhalilishwa na siwezi uliza Gracie kwa nini unakaa mahali nadhalilishwa. So wewe Big Daddy, kwa nini una feel ni kama Gracie anafaa kustop watu kuongea kwa platform yangu? Eh? Hebu tafuta excuse ingine ya kumdhalilisha, sio hiyo. Alafu namwekea mtu kama Kuki. Yaani Kuki ni nani? Unamwekea hapa ati amcharaze. Who is Kuki? For heaven's sake. Kuki ni nani? Unaenda unatoa twist narrative kabisa. It was about si mnikumbushe yule mama alipata accident US. Simjuagi sana lakini nishasikia hii accident yake, nimesikia sikia ikiongelelewa. Anaitwa nani? Guys, anaitwa nani? Esther Okindo? No. Rosie Oginga, Oginga, not Odinga, Oginga. Rose Oginga, yeah. She's Rose Oginga. Eh? Na Diana amechukulia hiyo nini ku spread awareness, like there is no way Rose Oginga anakuja kutafuta 8 million Kenyan shillings here in the name of hospital bill. She's an American citizen. She has medical cover. Ile ilikuwa awareness. Ukakuja ukatanio story yote. Oh, ni zobuzobu wa Google Nation. Mi by the way ni kama sijuagi watu wengine. Si Google no. Wewe pesa unachanganga ni ya fruits. Yani like you have this opportunity. Uko hosi, I even know you're praying usitoke hosi mapema. Usitoke hosi ndio watu wakuone hapo, ndio wanini upinapo PayPal na namba za M-Pesa ufanye mchango. Ukiita mchango ya fruits. See bill. Bill, you came here and said your bill is $300,000. That is around 40 something million Kenyan shillings. You came here and told people. But you said bill italipwa. Because I have the clip. Guys, I have the clip. So there is no way tuko na clip ukisema hauhitaji bill, tena urudi useme sisi tulikuwa tunasema umekuja kuitisha bill. You're twisting the narrative for pity. No, that I don't know why you're doing that. It's for pity. You are looking for pity from people. You are in hospital. Relax, upone. Tulia. Huwezi ka TikTok more than me. Mimi mwenye si mgonjwa. Yaani mgonjwa ako TikTok more than me. He cannot have a bill in the States if he doesn't have insurance. No, nimesikia US hata kama una insurance hawezi nini? Hawezi, kama una bill hauna, utadischargiwa tu. Yes, Lee, thank you.
I actually was even looking at $5,000 dollars. Si ati sijasikia sikia hata hizo michango unaitisha hapo. Yes, umeitisha lakini baadaye ukasema ni fruits. The first time ulikuwa unataka kuchangisha, wakati watu walianza, watu wa US walianza kuongea, you cannot have a hospital bill if you cannot be able to pay, then you changed the whole thing to fruits. So wacha kuekelea nani. Ah, hadi ameanza kuongea. Okay. I really wanted to hear her. Na nimejua guys, ni venye masaa yangu ya kuingia live imefika. That is why lazima ningekuja tu nifungue live. We can zoom.
Noise. Because the issue that brought this whole thing was miscarriage.
Yeah.
And the money aliiba 1.6 million hapa. That connection is what I'm going to bring to you. And the reason why Rachel Otuoma decided to go bonkers like a mad woman, a mad rabid dog, because she was protecting a thief that she was stealing money with. Sawa. My main account will be live tomorrow. Na wenye wamekuwa wakipiga kelele eti oh, waliangusha account ya Diana, chekesha. Uliangusha account yangu wapi? Nilimention kitu na TikTok ikani explainia very well the reason why the account was dropped. No fucking person on this platform can drop my account by reporting it. Haiwezekani, hata mreport mpaka kuma zenu zipasuke. Only TikTok USA can filter a word I've said and pick it and move. Period. I hope you get that clear.
Only the face. Kawira ni face.
Ah,
Yes, of course. Kwani Kawira alitoa wapi nini ya kwanza nini?
exactly.
Kwanza for you to open things like see, that is charity. You call that charity, children's home.
Yep.
You must have, at least you must show proof of income.
Kwa hivyo ni ya Kanyari.
Na Kanyari, na Kanyari.
Just the face of the nini.
Oh yes, it's Kanyari hiding behind Kawira. But it's obvious.
Ah,
Kwani Kawira hata nini? Unajua, let me tell you what Kanyari is doing. And Kanyari is smart, eh? That children's home was opened because of TikTokers.
sure. Hapo sasa.
And it's working because of Kawira. So as much as you want to say anamuempower Kawira, najua anatumia Kawira at the same time. Because it's Kawira to beg for rice online, to beg for food, I mean food yoyote yenye wanafeed, to beg for even nini curtains za kufurnish nyumba. Ni Kawira ndiye anatumika. Why? Because Kanyari anajua Kawira kuna viewership na watu watamsikiza. So this is Kanyari getting money from TikTokers to run the charity. Like TikTok ndio donors.
Exactly. Na watoto wote walikuwa wana wapi before? Juu all of a sudden imeshajaa watoto. Ama walikuwa somewhere else, they were just transferring the kids.
Juicy from UK and US, they were sent 2 million. Oh yes. 2 million. Who sent that? Hi Pendi. Who sent 2 million? Ebu nione. Ah, okay, si pseudo. I thought it was a pseudo. Yeah, hii TikTok kuna pesa na Kanyari ameangalia kuna pesa. Me, anything to do with Kanyari is obviously a scam. Anything to do with Kanyari because he's so street smart. Kanyari is street smart. Eh? Yule ni street smart. So unaona wanatafuta what is it called? Hata niliona like it's all for TikTokers. Hiyo whatever. Ni boys only. O ile only.
Hakuna madem? Ndio nashangaa, hakuna madem.
Ala.
Eh? Aya.
Have not really paid attention. Nimemwona alikuwa kwa Obina but sikupata time ya kunini. Hey, lakini
Niliona hata mimi akiwa serve nini chapo na stew, and I saw boys, but I thought that Ni vile tu since men ndio the head, anaanzia na boys then girls.
yeah.
So ni boys only. Ala,
Okay.
I don't know.
Na wamewatoa wapi?
Ndio nashangaa juu
By the way, me as much as sijui nasikia sijui nani Kanyari anasaidia Kawira. I don't feel the same. I feel like an amuse. I feel like an amuse. Lakini kama Kawira ata benefit, why not? Maisha ni kujaribu. Kama ata benefit I get what maybe ajai kuwa nayo.
Na hiyo mansion yote ni rent ngapi JB? Na vile ni kubwa hiyo mansion.
Hata inaweza kuwa ni ya Kanyari hailipi iwe nini rent. Kanyari ako na do.
What?
Kanyari wewe unacheza na Kanyari wewe. Kanyari si aliibaga wewe. Even the mom ako na pesa. Kanyari ako na pesa.
So kuna possibility inaweza kuwa yake.
Yes, inaweza kuwa ilipiwi rent, hailipwi rent.
We?
Yes, it's very possible.
Ati rent ni 70K.
Okay. No, it could be yake ama yake, that one I don't know.
What if hata ni ya Kanyari?
But what I know is the children's home belongs to Kanyari. Kawira is just the face of advertising and acting like it's hers. She's a better beggar than Kanyari. Msisahau Kanyari wakati alikujaga hapa akaona anaweza cheza matches, guys. Kanyari si alikuwaga anacheza. Na Kanyari used to make money through nini gifts. Then mpaka akaanza kuongea story ya kubuy nini helicopter. Mnakumbuka? Kwa sababu alikuja akapima akasmell millions of money hapa TikTok. Amkumbuki Kanyari akiongelelea helicopter? 'Cause I'm not dreaming. Hamkumbuki? Akisema mbaie nini helicopter? He meant it, na helicopter itatoka kwa hii TikTok. Kanyari ako na TV channel 6. Yeah, Kanyari ako na do, lakini who told you nini wezi ya wanini? They don't relax. Kwani Ruto ashaipumzika? Si ana grab at any given opportunity. Mtu asikuja akwambie fulani ako na pesa hizi iba koma. They fear getting broke. That is the fact. That is the truth. They never stop. They never stop. They fear. Kanyari alikuwa ati alikukon 30K. Ya nini? Mercy Scott. Ya nini? How was it? Ebu come and expose the idiot. Mi najua Kanyari kutoka enzi ya 310. Hi Swele, mambo bubu. Enzi ya potassium permanganate. Hebu expose that thing called Kanyari.
No, si mimi, alicon my sister.
Aje, lakini umesema alinicon baby girl.
Alimcon, unaona hizo TV station zake.
TV station zake ni gani?
Anakuanga na ingine kwa sijui ni gani inaitwa gani. Mimi I didn't watch them. Kuna time church yake ilikuwa the land alikuwa amejenga church ilikuwa ime nini, walikuwa wamebomoa, sijui ilikuwa kwa landmark. So hiyo time alikuwa analia, analilia watu wamsaidie kujenga church. So hiyo time watu walikuwa wana contribute. So ukimcontributia kidogo anapata namba, then akona, I think akona guys kwa ground, anawapea nini, wana text back. Sasa hapo ndio sistangu aliingia kwa mix. Sasa after hapo akaanza kumtabiria, uko na shida, nataka kukuombea. Sasa kumwombea hapa ndio sistangu akaingiziwa kwa mix. Alafu I don't know anatumia nini. My sis alikuwa anamweka anatuma pesa kidogo kidogo kwa different numbers, different numbers mpaka pesa ikafika 30K. Ndiye akajua huyu jamaa kamkoni. My sister almost ran mad.
Sasa tuseme sister yako ndiye alikuwa mjinga kwa sababu gani?
Yeah, cause
Kanyari has been exposed before kwa national television. If you go to YouTube utapatana na clips za Kanyari. Eh? Guys, mtu yeyote mwenye anapea Kanyari pesa ni mwenye amempenda.
yeah.
Hakuna cha kukon. Mi siwezi sema mtu amenini.
'Cause hata nilimwambia like unatoaje hata 1K unotice ni mkora mpaka kupe namba ingine unotice. So sister yangu was like ati kuna ana feel saa zile anakuombea kuna venye anapuliza. Nikamwambia unajua wewe ndio unakaa mjinga. Then baadaye after kutuma pesa ndiye akagundua huu mtu akamcon. Saa kupiga hizi namba za zingi, nikamwambia umekuwaje mjinga mpaka unakuliwa hivi do. So hiyo time venye alikam TikTok, si unajua watu hawakumjua. Nikasema si wamama hapa watakuliwa pesa.
Majenzi ndio hawakumjua, basi sisi wakongwe tunajua Kanyari vizuri sana. Ngoja, nilikuwa nataka kukuwekea kitu hapa. Hebu tuone hii ya KTN kwanza. Guys, kwani Kanyari tutawaambia mara ngapi? Kanyari anajua. Mi najua huyu ako hapa therapy guys, nilijua kitambo.
Ministry kuchunguzwa na maafisa wa
Siku moja tu
TV ati ya kuombe hao.
Na nabii wa kujibandika Victor Kanyari unaoendelea kutikisa vichwa vya habari hadi sasa. Baada ya makala ya Jicho Pevu na The Inside Story ya KTN kuweka paruanja ulaghai wake wa kujitajirisha huku akilinyonya jasho la wanyonge kwa kutumia ulaghai.
Wewe usiende ukiwa hujatoa sadaka, simama hivyo unasimama.
Ujanja uliokera umma na viongozi wa dini na hata viongozi serikalini. Hiyo jana kiongozi wa mashtaka ya umma akaiagiza idara ya CID kumchunguza Kanyari na kumfungulia mashtaka ya wizi na ulaghai iwapo atapatikana na hatia. Hii leo Askofu Mark Kariuki na mwenzake Connie Kivuti waliongoza muungano wa maaskofu wa makanisa ya Kievangelisti kutoa msimamo wao.
One rotten tomato, all it needs to be done is to be removed so that the others don't rot. But no, you cannot throw the whole bag away because there was one rotten tomato.
All those conmen that are purporting to be pastors are not members of the Evangelical Alliance.
Ni hapa ambapo muungano huu unaodaiwa kuwa na wanachama 400 pia ulimkana Victor Kanyari na madai ya maovu yake.
Form two chemistry is not taught in the Bible. It is taught in
Guys, ngoja kidogo.
Victor Kanyari na madai ya maovu yake.
Okay.
Form two chemistry is not taught in the Bible. It is taught in school.
Our membership are those that we know them, we have a list of them, and all of them are adhering to the principles and the values of which we believe.
Taifa la Kenya lina zaidi ya makanisa 8,000 yaliyosajiliwa, kumaanisha mbali na yale yasiyo ya kiinjilisti, muungano huu hauna mikakati kabambe ya kuangalia usajili na shughuli zinazoendelezwa na wafuasi wote wanaokuwa na imani sawia na wao. Maaskofu wa muungano wa makanisa ya kievangelisti nchini wameukataa uwepo ama wanachama wa kanisa lake Victor Kanyari.
Guys, this is
Kinachosubiriwa ni hatua itakayochukuliwa baada ya kuchunguzwa na vile vile hatua madhubuti.
not what I'm looking for. I'm looking for something. Alikuwa anaitwa Jicho, okay. Mohamed Ali. Si alikuwa Mohamed Ali? Yes. So guys, hii nini? Acheni niwaambie, Kanyari amekuja hapa akastadi vizuri. Akaona venye hapa TikTok kuna hata alifunguaga roho by the way, akawaambia anataka helicopter. Si ati hajapima, amepima akaona. Si Kanyari alikuwa anacheza matches anaingia mpaka kwa ranking. Mnakumbuka akichezaga na Apoko? Anaingia mpaka kwa ranking. Anajua akizima ile simu ni pesa ngapi anatoa hapa in a day.
Alienda akakaa chini, akapiga hesabu yake, akajua helikopta amewaitisha, amtampatia, sasa ndio hii mchango. Na unajua watu wananga aibu cause you see alidisappear kidogo akariservice. Now he's back with viewership. Kawira. Na Kawira ndiye anakaa mjinga mjinga. Hawezi chukua mtu kama Mwiti umwambie umtumie kwa vitu kama hizi. Ni ukweli, Kawira si anakaa vulnerable guys. Ni mimi tu ndio uona. Unajua nilikuwa namuogopea akitembea na kina Peter Kiju, niliona watamwekea sumu alafu akuje kuchanga. Nilikuwa naogopa hata afadhali hivi amejidistance kutoka kwa hii. No, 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 no. Cindy no. Cindy anajifanya. Cindy anajifanya. Cindy is not mjinga venye mnafikiria. Cindy anataka CX-5 Mazda. Hiyo gari ndio ni kama ya ndio inawika Kenya. Si niliachaga watu wanapenda Toyota. What happened? Ama ni competition? Eh? Cindy anajifanyanga mjinga. That girl is street smart. Unaona kama hii mboka yenye anachapa sahi? Aliangalia kabisa akaona hapa tap tap haileti pesa sana. Wacha akae na hiyo mboka. A trend the whole day. Viewership ndio hiyo, it comes with coins. So Cindy hangekubali kutumika na Kawira. Hangekubali. Na nani na Kanyari hangekubali. So this guy mkibiwa, Kawira was the best decision. Unafikiria ajui? Anajua Kawira watu wanapenda kumsikiza. Sijuagi content yake, lakini nikichungulia hata sasa hivi nimechungulia kuna alikuwa na 600 viewers. Hapo Kawira was the best choice for Kanyari. She's vulnerable. Ni mtu kipatia 5,000 atengeneze nywele, anaona ni kama umempatia 500,000. Ni mtu ukimwambia umlipie rent yake maybe ni 10,000 ama 15, anaona ni kama umempatia a lot of money. You see, Kawira is someone who was given 300,000 akashindwa hata kuihandle. So this was the best choice for Kanyari. That guy is not, guys, Kanyari anaweza kuwa sim smart kwa books, lakini kwa street ako very smart. Au mwezi kwa nini? So that children's home is obviously anatumia face ya Kawira. Juu Kawira siku hizi akiingia live, she doesn't need to have anything to talk about. Anaingia anasema aki watoto wangu, watoto wangu, ntomere pesa ya curtains. Aki nani atanunulia watoto wangu mchele? Eh? Nani atanunulia maboisi wangu? Ah, Mwiti. Nimeshindwa kunini kuweka hii accent, najua Diana angeiweka vizuri sana. Mwiti. Mwiti, asante kwa kupledge. Unajua ashashika Mwiti already. Hata kama Mwiti aliongea akiwa jokes, ashamshika, amemtengenezea a whole video. Mwiti, asante kwa kupledge, utatengeneza mtoto wangu meno. Hiyo ashamfix. Mwiti atajitoa, the video is out there. Hiyo imekuwa kama deni. You see? Na hiyo pia inafanya Kawira na kwa street smart. Ntomere na si unajua kinini Kimeru ni kama Kikisii. Ntomere. Yes. I think kwa nitumie inaitwaje kwa Kimeru? Mimi nimeona pale amefungua live anatafuta curtains za nyumba na akapata mtu anatuma, anakushika kabisa, anakuambia hatuna nini curtains. So yes, she's street smart. Yes, ako street smart. Ntomera, si unaona? I'm not far from you know, hey D. Hey jamani DS, umeamua kutushtua na profile photo.
Kwa nini? Sio ni profile photo ya watu wa bipolar.
Haya.
Na ndio nimeona watu wameiweka. Unajua sijakuona kuna nimeona watu kama wawili hivyo wameiweka.
Hiyo ni profile ya watu wa bipolar. Si mnasema eti tuko na bipolar?
Eh? Sasa mimi nikitaka kuiweka na sina nywele.
Shauri yako. Usiweke hii.
Well, hii ni scary ngaki. Mimi hata siwezani. It's so scary.
Mko na ya kiparangoto. Nijaribu hiyo.
Oh, nyoa huyu nywele.
Hebu jitafutie.
Eh?
Nyoani huyu nywele JB apate yake.
Hebu jitafutie.
Wanyoe huyu.
Wewe pia unafaa kutafutia. Ati unyoe mtu wangu.
Eh?
Mi nataka mwenye ako na dredi, juu mi niko na dredi.
How are you, JB? How are you doing?
I'm fine dear. I had a very hectic.
Nimekuja hapa nikapata takataka ingine imekuwa ikikutusi huko kwa FYP, inajiita Albatros, imekuja hapa imekaa polepole kwa live yako. Nimemtoa hivi.
I hope block. Hata mimi nimeona akichualo huko kwenu anarudi huko.
Nimemblock.
Unajua nilikuwa na wazo.
Nani?
Mwingine hapa anaitwa Kaki.
Niko sure niko sure ulikuwa unaongea opposite na kujua.
No, mimi nilikuwa na nini, anakuja pale anawapea wrong information. Alafu anakimbia hapa analeta tena information nyingine.
Nani huyo?
Anaitwa Candid, nilishampeleka kwa nini kwa jela. La, ama alikuwa therapy.
Hapana, huyo anakuanga mjinga.
Unamjua Candid? Block.
Nimewahi kumuona kwa comment section.
Wacha akae hapo. Ala. Yeah, we were talking about this nini Kanyari issue.
Ati Pepto anaandika you are out. Pepto, let me mute you so you can get yourself out. Uko na zero followers.
And I'm out.
Ati, so now let me help you go out.
Kwa nini watu hawajuagi kutumia sudo zao?
Imagine ajui kutumia sunajua ako na zero followers na three following. Anaona ni kama ako important. Ati anaandika let me go out. My friend, I've helped you go out.
Yeah.
Sema ulikuwa unasemaje?
Kiki mambo.
Ongea ikutoke. Nimepata hapo ma comments watu wakisema ongea ikutoke.
Wakiniambia mimi
Nimepata comments. Nilikuwa nasoma comment section yako vile nimeingia. Watu wameandika hapo ongea ikutoke. Ulikuwa unaongea nini ikutoke?
nilikuwa naongea juu ya Bansi. Yeah, shit. Nilikuwa naongea juu ya nani?
Kanyari.
Na Kawira. Yeah.
JB, let me tell you. Unaona Kawira? She is definitely going somewhere. Unaona? She's definitely going somewhere. Yeah. Where she's going and how soon she'll go, hiyo ndio siko sure, but I know she's shaping herself for something different.
Yeah. Yeah, I saw that she has this nini. She has this urge to become a leader. Anataka kukuwa ni kama boss boss mahali.
Do you know that the most important thing for anybody in this life is to believe in themselves?
Yeah.
And if Kawira believes in herself, she's way better than a lot of people in this platform. Wenye wako na insecurities na hawajiamini.
I already said Kawira is the best choice for Conman nani? Conman who? Hey Kala, Conman Kanyari, because Kanyari alikuja akastudy, akaona ni nani anaweza tumia, you know? Kama atatumia Kawira, because it's good to be realistic. Obviously anamtumia. Kawira ni mtu ako na viewership. Kawira ni mtu anajua kuomba. She has a talent in begging, and that is exactly what she's doing. She's managed to furnish the house kutoka TikTok.
Wacheni niwaambie kitu wenye wanasema eti
Kawira made us aware ama prepared us that she's opening a children's home where she will need TikTokers to be donors to feed.
oh, and of course you know there are TikTokers that will be donors to her.
Yeah, and they are already there, and that is why I'm telling you, this is Kanyari's ideas. She's using the face of Kawira because it's Kawira who is talented, who is a better beggar, you know.
Kanyari is getting money from, I mean from TikTok through Kawira. And obviously Kawira is benefiting.
You know something in this life, we all get used or we use people. Umeelewa?
Yeah, true.
Kwa hii dunia hivyo ndo vile iko. You will get used or someone will use you. Umeelewa?
Yeah.
That is how it works. So Kawira, 2027 JB, mark my words, Kawira will be in a political position. She will be nominated by someone. Nimekwambia, unaona hiyo visibility yenye Kawira na unajua, one thing you really forget is that Kenyan political class is not what you expect. It's not what you think. It has nothing to do with being a leader. It has everything.
Nakumbuka there is that Marian boy alikuwa 21 years. Ah, na kuna ule Demkale aliwahi kuwa na some posts.
Who is that? Nani?
Kuna Demkale alikuwa sijui.
Huyo mwenye alikuwa women rep huko, mwenye alicampaign huko Baringo, sijui wapi.
Yes. But yule she was elected, eh? Toto, she was elected, I think. Lakini hapo kwa Kawira, I really wish her all the best. I don't know, I'm not sure because
Aki, you are doubting Kawira's power. I'm telling you, out of all these TikTokers wenye wako hapa, when it comes to politics, na the way politics ya Kenya inakaa, Kawira will be picked even before Githaiga.
unless
Nimekwambia.
Are you serious?
Yeah.
Githaiga naona ako na hiyo chance ya kukuwa nominated, by the way.
Ndio nimekwambia. Kawira will be picked. The reason why people would not choose Githaiga is tribalism. Mwenye atapick Githaiga atapick.
Kukuwe na mtu mwingine ana endorse Kawira, si nani, si Kanyari.
Wacha nikwambie, unajua Kawira is really clever.
Si Kanyari because of the scandal.
She's being neutral. Unajua, unaona? So kama ingekuwa eti Kawira, ati Githaiga will be picked by who? Tribal bigots. Peep, peep. When it comes to politics, people are very careful about people who are tribal, especially where we are headed right now.
Really?
Yes, mahali tunaelekea sahii, Kenyan politics is going to be neutral at least, unajua. So kama uko na ukabila mingi, you have to be very careful. You have to know a person that is a good leader and a good politician can mingle with everybody without being hateful. Na hiyo ndio weakness yenye Githaiga ako nayo.
Mimi bora watakie Githaiga nini fundi mwenye atampima malongi saizi yake.
Githaiga hawezani nayo. Wacha nikwambie, when it comes to politics and leadership, Githaiga lacks it. Hawezi. Hakuna mtu anaweza kumchagua. Wacha mtu anatusi watoto. Na hehe, chekesha. You know, right now politics is about social media. That influence is going to be there. People are going to remember. Unaelewa? So it won't go like that. And that is why umeona Kawira is being groomed by Kanyari. Anasonga kando ya kelele na chai. Kwani unafikiria Kawira alitoka kwa chai kwa nini, JB?
Yeah.
Kawira alitoka kwa chai because hakutaka hizi ma back and forth na watu, hakutaka hizo vitu zikuwe on her record, anajisafisha.
Hiyo yeah.
Yes, that is what she's doing.
Yeah.
Unaona? Yeah, and hiyo exposure yenye anapata na Kanyari, yes, Kanyari anamtumia kujisanitize because Kanyari has a very pathetic, pathetic record, yes. But Kawira is also gaining visibility.
Yes.
Na hiyo ushamba yenye watu wanasema Kawira ako nayo, tunaijua. But hiyo ushamba kuna group of people wenye wanaipenda. Yeah. Kuna group of people wenye wanapenda hiyo ushamba yake ya kusema yeye career yake ni political science. Unasikia? There are people who like that. And another thing that will work against Githaiga, he's gay.
Yeah.
Kumbuka, Kenya political class wako homophobic.
Yeah.
Hakuna mtu atamnominate na hiyo.
Watu wa Githaiga wito, mmesikia? Unajua Githaiga usahau saa zingine anaita Lady J Lele. Na clip nilisikiaga akimwambia analambanga goma mpaka nikacheka yani.
Ajuangi, ajui, anafikiria, according to him, anafikiria hizo views zenye anapata kwa TikTok zina is result to influence mpaka ati atakuwa popular.
Thank you.
Eti atapendeka huko kwa ground. Ground vitu ziko tofauti, my dear.
Alafu nikuulize, Lady J aliendanga wapi?
Eh. Eh?
Lady J aliendanga wapi?
Hujajua eti kesi yake ya land alishindwa huko Ndhiwa, kesi ya Jacqueline?
Oh,
Hamjajua? Oh, Jacqueline ako na stress huko nyumbani mpaka ajipati.
ile kesi ile ya kubebewa panga.
Yeah, hiyo yenye ati alipeleka hao watu eti sijui nini, she lost it.
And I'm sure ana nini? I'm sure ana guy.
Oh yeah.
I'm sure anaendelea kuuza hiyo land.
Hayuko sawa. She's not in the best place.
Lady J akiwauzia shamba mjue ni hewa. Ile shamba iko na maneno.
She's not in the best place.
Ala.
Hiyo ndio maana nasikia eti alikuwa, unajua si tulijua hiyo kitu like about 5 days ago, alafu unamwona ati anakuja kusema eti watu wamepanda miti mpaka kwa shamba yake. Wale watu wanaendelea na maisha yao kawaida because ali lose case, so wanapanda miti kwa sababu wali lose case na wamepatiwa right ya kuown land.
Yeah.
Unajua nilicheka ati nasikia alikuja live akiambia watu, ama mimi ndio niliyosikia hiyo recording vibaya.
I think nimeona recording yake lakini sikuisikiza na Juni mpya nitajaribu kusikia Kenya alikuwa anasema. Ehe. Kwa hivyo kesi alishindwa. Ala. We, alafu na nini number one trending, what happened to number one trending in Kenya?
Huyo ni nani?
Lady J si alikuwa anasema yeye ndiye na Miss East Africa.
Jinga hii. Jinga hii ati nilikuwa nafikiria unauliza story ingine, kumbe ni Jacqueline ndio una refer to hivyo.
Number one trending in Kenya, in East Africa.
Wacha nikwambie vile alikuwa anasema. We are the number one platform trending in Kenya right now. Not just in Kenya, but also in East Africa as a whole, okay? All right?
We are being watched
We are being watched. We are being watched worldwide by everybody. The TikTok court needs to be legitimized.
by William Ruto.
Eh? By William Ruto.
Jamani, William Ruto kama legitimize nini koti yake?
William Ruto legitimized the TikTok court. Eh? Do you know, I thought she was going nuts. I swear, I swear, I swear.
Ala, wale 19,000 viewers walimpeleka kuku.
Yani, kwani Jacqueline sahii amekuwa na views ngapi? Mmepeleka wapi views jamani?
Mi sijamuona, simuoni hata kwa live. The last time nilimuona,
Ah, ah. Kwani watu wa Njugu Karanga waliamua kwenda kabisa? Hmm?
the last time nilimuona ni akitafuta, mnaona ule mtu mwenye tunadharau tunafikiria si wa maana, Rafael Muli.
Mm. Wai, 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 wai. Nimeona huyo makanderefu amefika huko kwa TikTok drama, nikasema wai guy mwadhani si Rafael Muli.
Nani huyo?
Mimi unajua wacha nikwambie, nikimwonanga tu hivyo nasikianga kutapika.
Mimi I think aliblokiwaga hapa. Hata mimi sauti yake tu sitakagi kusikia.
I can't stand that pig. Can't. Immediately natoa. Hmm?
Sasa
Ehe.
kuna siku the last time I saw the existence of that coach, jamani, someone nitolee D0 kindly, ndio tuongee. Najua hataki.
Stakaki ma coins kwa hiyo.
Nimejaribu kuangalia, mi sijaona, sina coins D.
No, yeah, don't worry about it. Stakangi coins kwa hii account. Ehe.
Nikufinyie zile nishaangalia.
Sitaki coins kwa hii account. Umeona shida, umejua shida nimepitia na watu wa tax na IRS juu ya account na magifts kwa account yangu main. Wewe. Sitaki.
So pia
I need to block the gifting option ikiwa kwa guest.
nilikuwa nakuambia the last time niliona the existence of the court wakati alikuwa live, ameingia, "Hi Karembo, mambo."
Eh.
Aliingia alafu akasema, "Hello guys, so today we are going to continue with the case. We have a case here. Where is judge? Where is judge?
Where is Raphael Muli?
Can you imagine?
Unasikia?
Ehe.
Unajua vile alisikia Raphael hayuko live, hivyo ndivyo hiyo koti haikuendelea. Yani someone who thought hivyo ndivyo ali end live.
Ah, yani ime
Akaenda kutafuta nani? DCIO.
We, wacha nikuulize.
Akamtoa kwa live yake.
Yaani Jacqueline amekuwa desperate to the point yenye anatafuta Rafumuli ku hold on life.
Aliita DCIO. Sasa wacha nikuambie. Aliita DCIO akamwambia yeye pia ako na police station.
Ai.
Akamwambia yeye pia kuna police station, akamwambia nitakuja nione venye police station yako inafanya, ama watu wako na shida gani by the way? Mara police station, mara DCIO, mara sijui ICC. So akasema anaenda kusikiza, lakini nitafutie jaji. Raphael Muli hakuwa anaonekana hiyo siku. I think ndiye alilala for the first time since ile koti ianze. Raphael Muli alikuwa amelala hiyo siku. Nakwambia vile aligundua Raphael Muli
What?
hivyo ndivyo aliangusha live after some minutes.
Eh.
Mpaka nikasema hii takataka yenye hatuwezi takata iwezi panda kwa gesti yangu mimi, hii takataka ya mtu.
Umejua nimesikia
Yaani takataka, kwa hivyo ni mtu wa maana kwa Lady J. Pale ndio nilijua Lady J wey, hawa ndio walikuwa legitimaisiwe na nani, na William Ruto.
Kwani ujuangi ana wire short? Kujuangi? Na hebu nikupatie chai ingine. We, umesikia chai ingine? Umejua ni nani anaendesha, ni driver wa Cindy?
Siniking Masa. Thank you, world. Thank you, sweetheart.
Ipi songa karibu. Unajua ni nani amekuwa akiendesha King Master na Cindy? Ni Felix wa Lady J.
Ewe,
Ehe.
ule mwenye alienda kwa shosho.
Nakwambia amesema ako na chai anataka kumwaga.
Chai ya Lady J. Ama alienda akamsengenya kwa kina Cindy.
Ni mix them cover them. Mix them gather them. Eh.
I hope Lady J hakudinya Felix. Kida ya. Kida hiyo kicheko yako hapana. Ana adabu. Umesahau alikuwa anataka kudinya yule alikuwa anaitwa 36.
Unajua
Unajua Lady J ni mtu yeyote alishaandika akamaliza.
Unajua Jacqueline hupitanga na watu wake wote.
Yes.
Hawachi kama hawezi kupata physically atakupata online kama Chocolate City.
Alikuwa anataka kupita na matako ya Cinderella.
Hey, akaambia Cinderella eti Cinderella ahame aishi kwake akikuja Kenya. Ati imagine ati I can take care of you. Alafu Cinderella na Cinderella vile ni cheesy fresh akasahau akaleta Nigerian kwa screen.
Alikuwa anaambia Cinderella ati alipigia Cinderella, alikuwa amechoka juu alikuwa anataka wanyonge.
Ombewa akaona Cinderella na nini na boyfriend wakishikana. Hiyo ndio siku alikoma kumtumia pesa.
Lakini ujue kuna siku alikuwa anataka kunyonga na Cinderella, alafu Cinderella hakushika simu the whole day, akampigia saa 9 ya usiku ya Uganda. Cinderella akasema, kamenisumbua, wacha nishike. Oh my God, I thought I lost you.
Unajua Jacqueline akikuwa rafiki yako anataka kuite babes, honey. Hey, mi nilimkataza.
Yes.
Ai, niliwaambia you're making me uncomfortable.
Alikuwa anakuita babe.
Hey, ai, utanipeleke.
Na kwani
Nilimwambia hapana, you're making me uncomfortable. Mm-mm. Chipeli. Mm-mm.
lakini hiyo time ulikuwa unajua ni mlengo?
Yeah, nilijua.
Are you new?
Si mimi nilifikiria alisota ndiye akakuwa mrengo.
I knew. Unajua kwa nini nilijua? Na I think aliingia kwa mrengo because of depression.
Yeah, ndio nakuambia,
Yeah, depression ndio ilimuingiza kwa mrengo.
lakini anapitaga na kila mtu kama ako na contact yako.
Oh.
Si nani alikuwaga bodyguard wake?
Nani?
Si bodyguard, bouncer.
Nani huyo? Nani Machichi? Na ujue akichukua ule mama wa survey kwenda kusurvey hiyo land ya Ndhiwa. Huyu mama alikuwa na Lady J kwa gari, alafu ana chat na Emachichi akiambia Emachichi eti niko na huyu mama na ni mrembo, unaonaje kama tunaweza fanya pamoja sisi wote? Can you believe it?
Eh?
Yes.
Na yule kuna yule na boss lady alienda kawapi?
Sijui. Koma.
Kwa hivyo ni kama alishapita na Felix ama
Jacqueline na Anabenta. Jacqueline is an older version ya Anabenta. Ama niseme
sasa ndio mnanipesa ametokea wapi?
ama ni older version ya Otoyo.
Eh? Chris pia ameachwa.
Huyo.
Chris hakuwa comfortable na ule chizi Minoi na atina Minoi.
Ameachwa na nani? Na huyo? Ule nani? Ah, hiyo ni good riddance to bad rubbish.
Eh, tubad rugby hakuwa comfortable na yeye.
Ah, afadhali hiyo, afadhali. Ah, hiyo MC Chris ako sasa free kabisa. Abaki tu na Njoki.
Ni yeah.
Chris angebaki tu na Njoki. Achane na maneno mengi. Njoki ndio type yake.
Umesema Minoi atamharibia brand.
Ah, hapana, Minnie is not good for MC Chris. She's very toxic. Unasikia? And then very controlling. Unaona, alafu unajua ni mtu mwenye hata elewi mapenzi, hata yeye hajai kupendwa, so hajui kupenda. Unaona? Ako desperate, ako all over the place. Sasa MC Chris ni mtu minwa huyu anafaa kutembea akitangaza game yake. Koma.
Ah, Minoi ni kama chizi by the ni kama
Yeah, wale ni wale wanawake wanaweza kukustalk mpaka ushangae. Si wadanganyi, hayuko sawa. Ni MC Chris nilikwambia bibi yake ni Njoki. Hakuna kitu, huyo ndo klasi yake. Mwenye namuita Chris, nilikuwa tu hapa kwa mahindi. Chris, unajua mama
wacha nitafute hiyo video.
yuko sawa. Mama yuko sawa. Chris.
Yeah.
Wewe namuuliza na wewe Njoki ulikuwa wapi? Chris, nilikuwa tu hapa kwa mahindi.
Hapa kwa mahindi.
Hapa kwa mahindi nilikuwa nimejificha. Nilikuwa nimejificha. Walikuwa wamenikujia wakachukua mtoto. Na Chris, nikwambie Chris, sasa sijui nifanyaje? Niende kwa polisi, niende kwa hospitali. Chris. Eh. Huyo ndio wake kabisa. Na achane na kutafuta hao wanawake wenye wako na meta meta hapa kwa TikTok. Hakuna Chris awezani nao. Njoki ndio ribi ya Chris. MC Chris.
Umesema nani Njoki ndiye nini yake?
Hey you, how are you doing? Good, I'm on break. Yeah, my break is almost over. Hmm? Tonight? Yeah. Midnight. Relationship na ile vita inakuja kutoka Seattle. Thank God. Tutakuwa tumeshatolewa TikTok. Guys, tunatoka TikTok tarehe 6 by the way.
Mi sioni kama mnatoka.
Chekesha. This time anza kuchukua madawa za therapy mapema. Tunaenda my dear, and it is for good. Time imeisha, hatujapata baya.
Guy.
Tarehe 6. In fact kwetu pengine ni saa tarehe 5 saa 6 will be out.
Guy.
Yeah.
Udaku Trends, I've seen you. You know, I like visiting your page, but hiyo logo ya sai, ama ni mimi tu ndio naona the first one was better. The logo
No, I think it's good because you are so used to something. So kubali to change, kubali change, JB. Kubali change. TikTok, Udaku Trends amechange. By the way, huyu Udaku Trends ni nani? Amejaribu kukuwa very neutral. Unaona Udaku Trends
amejaribu fanana ule
hata nani, hata TikTok wiki hii is very neutral.
TikTok wiki hii Udaku
Na nani huyu anaitwaje tena? Huyu mwingine?
change is good, yeah, but sijui kwa nini nilikuwa napenda ya kwanza, but it's okay, hainizuilii nisikuje huko.
Napendanga venye una blog una
Me too, Eva. Me too, Eva. I am.
so, yani mtu anajua mahali anafaa kuanzia.
So ni hivyo tu. Nani TikTok wiki hii Udaku Trends na nani tena? Hata smart girl. Hata yeah, smart girl is good.
Smart girl, yes.
Hata Melanin is a good blogger.
Yes. Melanie sifikagi kwake.
And
Hata data collect mimi.
ifika huko hata Ankush, by the way, hata data collector, but out of those people, chungulia Melanin kidogo, pay attention, you'll see Melanin ako na particular content yenye ana pick like key points.
Yeah. Okay. Haiwa.
Hiyo ndio iko difference yake na hao watu wengine.
Okay.
Yeah. Mama Kuku naye usiite Mama Kuku paliblogger kuna
Hayuko kwa kategoria ya bloggers by the way. Yule ni free.
Mama Kuku ako kwa kategoria
Yuko kwa kategoria
madhogodhanio.
ya Wadayan.
Madhogodhanio, she's an
Yule anajibamba, yule ni kama nini page yake ni therapy yake.
ni lunatic. Mwendawazimu. Ule imagine ni bibi ya mtu. Imagine that is someone's wife. Can you imagine the discussions wana have? Baki wazungu kweli wako na shida. Hey, yani wazungu pick everything. Imagine kama Mama Kuku ako na bwana. Mbona we usipate bwana guys? All the single ladies, imagine
Diana, no.
Mama Kuku alipata bwana, alafu we umekaa hapa hujaipata bwana. You should think twice about your life. Hauna maisha. Imagine Mama Kuku ako na bwana mwenye anaishi na yeye, analala na yeye, anazaa na yeye. Eh?
Diana.
Yeah, mje, mimi bado nadharau watu weupe bwana. Yaani mtu weupe ameenda akatune Mama Kuku mpaka akaweka kwa nyumba akamwambia I love you. Hey.
Sasa hivi ataenda mtoto. Atarudi kwa matibiti zako. Kwanza kuna picha hapa naona unakumbuka.
Hata imagine hata inihusu, imagine hainihusu hata wakiweka picha zangu when I was plus size, because I'm no longer that size. It doesn't bother me at all. It doesn't. Uzuri unajua
Even tell you keep on going someone his photo goes online, on a live stream.
wakifanya hivyo uzuri watu wanarudi kutafuta the account ya Diana Rose, wanapata the real Diana Rose.
Yeah.
So what's the point? Nilipata ati video ati mama kubwa ametengeneza ati yeye ni mother in law wangu. Ati ana complain juu ya watoto wajukuu wake kuwekwa on.
Unajua hatred yake kwa Rachel ndio ilifanya akakupenda. Don't be fooled.
I know that, but mimi anipendi.
Don't be fooled. Hatred yake kwa Rachel ili overshadow, ilipita yako, ili overpower yenye ako nayo.
But si unajua mama kuku huwa anachukianga Rachel from kitambo.
Yes, na ndio nakuambia vile aliona unacharazana na Rachel ama tunacharazana na Rachel, yani mtandao imefanya ijustify her evilness towards Rachel from day one when we never even knew about her. So hiyo imejustify zile vitu zote alikuwaga na post. Huonangi venye anachualo kila mahali akisema I used to tell you. I used to...
Haki nachukianga hao watu wanakuja kwa live ya mtu alafu anaanza kudirect watu ati turudini kuombewa. Is this your live? Go open your live. Uende ukadiscuss.
Imagine.
Yaani umekuja kwa live ya mtu alafu unaanza kuwa direct ati turudini kuombewa. Wewe si urudi huko. Just go back hata wewe.
Hata jana nilianza jana nani alini request match, anaitwa nani? Anaitwa nani huyu dem? Huyu dem mwenye ako na dem lami girlfriend. Nikaona hapa watu wananiambia tunataka umbea to take attract match, the audacity. Oh God.
People are crazy on this app.
People are crazy.
Yaani wanataka imagine
Emma Shir alini request na hata nikajua tunaongea cause yes, mnakumbuka jana akini request watu wananiambia drop, tunataka umbea, hatutaki match.
People are stupid kwa hii app. Si ndio maana
For the first time I felt controlled like I owe anyone, like
would have dropped everybody na uingie kwa hiyo match yako. Come on. Unajua nini? And then unaona vile wanajaribu hata kucontrol feelings za mtu. Ati oh, now you need to stop, imetosha. It's not your story. It's not your pain.
Yeah, it's not.
You don't get to tell somebody when to stop to do anything.
Ni lini utastop? Because you and Kemi mmekuwa.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.